Na ujumbe huo umebeba mambo matatu. Alisema matano, lakini leo ameongelea matatu. Labda wakati mwingine ataongea mengine mawili. Ni ujumbe wetu sisi wa kanisa. Ujumbe wa kwanza, neno la kwanza amesema kwa ajili ya kuondoa nadhiri. Na tukiangalia kabisa ndani yetu hapa katika kanisa letu la Living Water, ni kweli tumefunga nadhiri nyingi sana hapa ambazo hatujaweza hata kutoa. Hatuwezi kusema kwamba neno hili au ujumbe huu haukutoka kwa Bwana. Ujumbe huu umetoka kwa Bwana. Ninakumbuka tangu mwaka wa 2010 kama sijanganyika, wakati ule ambapo Mama Anna amefika hapa 15, 17. Asante sana. Yeye amekuwa mchungazina tangu wakati huo. Sheta nakumbuka kumekuwa kitabu kikubwa sana hiki ambacho ameandika kwa watu ambao wametoa nadhiri hapa hapa madhabahuni, hapa hapa madhabahuni. Ni wakati ambapo tulikuwa tunafanya harambee ya kununua jengo. Nakumbuka bahasha ya kwanza, mama mtumishi yule wa Mungu Nabii Anna Nyasa amechukua bahasha, akasema bahasha hii ya 2000, nani atamtolea Mungu bahasha hii? Nani atamtolea Mungu bahasha hii? Nani ambaye atamtolea Mungu bahasha hii 2000? Nawaza nilikuwa wa kwanza mimi kusimama. Nilipofika hapa madhabahuni, mimi nikasema hii bahasha mama amesema ni 2000, lakini mimi nitamtolea Mungu 3000. Nakumbuka hilo. Baadaye akasimama mtu mwingine akasema hapana, hiyo bahasha kuliko mchungaji kutoa hizo 3000, mimi nitatoa hizo 3000 mahali pa mchungaji. Nabii Anna akasema hapana, kama ni hivyo hata mchungaji achukue hii bahasha yake na wewe uchukue hii bahasha yako. Kwa hiyo 3000, 3000. Baadaye akashuka kutoka kwa 2000 akaenda kwa 1500, akaenda sijui kwa ngapi, akafika mpaka 200, akasema hapa sishuke. Watu kweli wakaitikia sana. Nadhiri hiyo kuna wale ambao wamekuwa waaminifu wametoa, ilikuwa zaidi ya laki, lakini zilizoonekana kashi hapo ilikuwa 10,000. Na ile 10,000 yote na sisi tukawa waaminifu. Mama Anna, sabuni yako hii ya utumishi, akaenda nayo. Sisi tukawa na mawazo kwamba wale Wakristo wetu watatoa zile ambazo wamesema. Imekuwa ni shida mpaka leo. Mmoja yule ambaye alitaka nyang'anya bahasha alimesema baada ya kutoa tu katika ibada, sema basi mimi nilisema 3000. Mimi nilisema 300 tu. Sijui kama mimi nilisema 3000 mimi. Mimi nimesema 300. Na hata hiyo 300 hajaitoa mpaka leo. Kwa hiyo tumewahi kuona nadhiri nyingi sana ambazo watu hawajatoa kwa Bwana. Na kweli Biblia inasema kwamba hiyo ni hatia ya dhambi. Unakaa ndani ya hatia ya dhambi. Kuna watu wakasema, mbona sasa wakati mwingine niliendelea kutoa toa. Uliendelea kutoa, lakini ile nadhiri uliyotoa mbele za Bwana bado inafuatana na wewe. Lakini nashukuru kwa wale ambao wametoa. Mimi nimetoa yangu, mke wangu akasimama akatoa yake hapa pia. Na mara nyingi sisi tukitia nadhiri tunatoa. Kwa hiyo jaribu kujiangalia, labda wakati huo wote mpaka leo kuna nadhiri nyingi umetoa.
Umeweka na hujazitoa. Mhubiri akasema kuna nadhiri ambazo tumeagana hata na watu huku nyumbani, nitatoa hiki, nitakujengea nyumba. Jaribu kutimiza nadhiri hiyo. Na pia kuna nadhiri ambazo tumeweka, tunaenda kukopa vitu kwa watu, nitalipa, lakini hatupendi kulipa, inakuwa kama usumbufu. Yule mtu unashindwa hata kumlipa. Kweli hiyo sio vizuri machoni pa Bwana kwa Mkristo. Biblia inasema kwamba tusiwe kwazo ya namna yoyote. Kwa hiyo mpendwa, ujumbe huu ni wako leo. Ikiwa ujifikiri labda kuna mahali ambapo umeweka nadhiri, utimize nadhiri hiyo, isikae kwako kama deni, isikae kwako kama dhambi. Na amekuja kumalizia mambo haya ya kupenda madaraka. Tunalo kanisa hapa, na katika kanisa hili karama zote ambazo watu wanazo tunazitunza hapa. Mtu anakuja hapa kama mchungaji, tunampokea kama mchungaji. Anakuja hapa kama Mkristo, tunampokea kama Mkristo. Akija hapa kama mwinjilisti, tunampokea kama mwinjilisti. Hatuna wivu na kazi ya Mungu. Lakini baadaye wale tunaowapokea ndio ambao wanatuangusha mara nyingi sana. Mara ngapi wachungaji wamekuja hapa na wanakuja hapa kuchafua chafua hapa, wanapeleka watu hivi tena, yanapitika kwa muda huu ambao naongea hapa, yanapitika tena hapa hivi ninavyoongea. Kwa hiyo jameni, Mungu ameongea leo kwamba tuwe makini sana kwa kutii kila roho, tuwe makini sana kwa kuyumbishwa yumbishwa. Mtu anapoyumbishwa anaonekana kwamba ni Mkristo ambaye hajakomaa. Mkristo ambaye hajakomaa ndiye Mkristo anayeyumbishwa yumbishwa, mara yuko hapa, mara yuko hapa, mara yuko pale, yaani kama vile upepo ukija huku anaenda huku, upepo ukija huku anaenda huko. Tutaona kwamba wewe ni Mkristo ambao haujakuwa thabiti ndani ya Bwana. Tunakupokea kila mtu hapa, sababu tunajua kila mtu ana karama ambayo Mungu amempa, na ile karama tuifanyie kazi hapa hapa kwa kujenga huu mwili wa Kristo. Kwa hiyo tutimize nadhiri zetu, tutimize deni ambazo tunazo, na tusiwe watu wa kuyumbishwa yumbishwa. Tuombe msamaha kwa Bwana. Baba, katika